Yes, my name is Nahida Abdallah. Karibu ndani ya AirTime, sehemu pekee ambayo tunakusogezea zile exclusive top stories and updates zote ambazo zimetrend katika mitandao ya kijamii. And story ambayo tunaanza nayo siku ya leo ni kuhusiana na mwanaharakati ambaye ameanza kwenye Bongo Movie, but tukamwona anaendelea, akaingia katika Bongo Flava, akatoa nyimbo mbalimbali ambazo zimetrend na zina trend mpaka sasa hivi ikiwemo Pindo Meza, lakini pia anamiliki mgahawa wake mwenyewe, namzungumzia one and only superstar Shishi Baby. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Shilole amepost picha akiwa na mpiga picha maarufu sana anaitwa Romy 3D, lakini watu wengi wanahisi yule ndo mpenzi wake Shilole kwa sasa. We really don't know. Leo bwana, kupitia interview ambayo amefanya Shilole ameongea mambo mengi sana kuhusiana na huyo mwanaume, lakini jambo moja ambalo amelisisitiza ni kuwa kila mtu ana maisha yake, so watu wasimfuatilie maisha yake. Sasa wewe niambie katika kurasa yetu ya Instagram makorokocho_tv, niambie, je, mwanaume ambaye unamuona katika hiyo picha ambayo Shilole kapost anafaa kuwa naye ama anaendana naye? Lakini kama haendani naye pia niambie. Na story ambayo tunaendelea nayo sasa hivi ni kuhusiana na siku chache zilizopita tumeweza kuona Batuli akitupiana maneno na Tanzanian sweetheart Wema Sepetu katika mitandao ya kijamii. Lakini leo muona katika Insta story ya Batuli ameposti maneno haya, na nukuu: kwa mfano mwanaume jogo wake hapandi mtungi mpaka apigiwe na mwenza wake. Je, matibabu yake ni nini? Hayo ndio maneno ambayo tumeona katika Insta story ya Batuli, lakini wewe tuambie comments zako ama maoni yako kuhusiana na mwanaume ambaye hapandi mtungi. Je, matibabu yake ni yapi? Na story ambayo tunaendelea nayo sasa hivi kati ya zile story ambazo tupo nazo hapa ndani ya AirTime ni kuhusiana na msanii wa Bongo Flava ambaye yeye kazi yake kubwa ni kulichangamsha jiji la Instagram pale ambapo limepoa. Bwana, siku chache zilizopita tumeona msanii huyo, namzungumzia Gigy Money, akiwa katika mahusiano na Mnigeria ama msanii kutoka Nigeria. Lakini leo kupitia Instagram page yake ameposti picha yake akiwa amewaka, amependeza na kuandika maneno haya, na nukuu: nahisi nampenda mtu lakini nashindwa kumwambia. Akaweka kikoma hivi, akaandika yani namtaka haswa yani, akaweka vi-emoji vya kuona aibu, alafu akaandika natamani hata kumposti tu, akaweka ki-emoji cha aibu. Lakini bwana, katika hiyo post Bobrisky akajibu akaandika my love. Sasa hatujui atakuwa na uhusiano na Bobrisky au kuna mwanaume mwingine ambaye yupo lakini hataki kumtaja. Bwana Gigy, kama kuna mwanaume mwingine ambaye yupo ama ni shemegi yetu kwa sasa hivi, tuambie tumjue shemegi yetu ni nani. Hivi karibuni yaliibuka matukio mbalimbali yanayomhusu msanii Kanye West ambaye ni mume wa Kim Kardashian, na moja kati ya tukio ambalo lilileta utata sana ni kuhusiana na lile tukio la yeye kujitapa kuwa ana hela kumshinda Donald Trump. Lakini haikuishia hapo, tumeona matukio mengi ikiwemo tukio lingine ambalo linamhusu Kanye West ni kwa kuzitupia lawama lebo kubwa duniani, nazungumzia Sony na Universal, kwa kufikia hatua ya kutaka kununua haki zake zote za kazi, yani master recordings zote ambazo ziko kwenye lebo hizo. Lakini kupitia mtandao wa Twitter imeonekana jana Kanye West ametuma video akiwa ametupa tuzo yake ya Grammy, lakini pia kuikojelea tuzo hii. Sababu kubwa ya kufanya hivi ni kuweka mkazo kuhusiana na uonevu na utumwa ambao wasanii wanafanyiwa katika lebo hizo. Lakini hakuishia hapo, msanii Kanye West siku ya leo amekiuka utaratibu wa mtandao wa Twitter kwa kuandika namba za mwandishi wa habari hadharani. Kwa hiyo mtandao wa Twitter ukaamua kumfungia msanii huyo Kanye West kutweet habari yoyote katika mtandao huo. Kupitia ngoma yao ya Life is Good iliyohusisha Drake na Future iliyotoka tarehe 10 Januari 2020 imeweza kuvunja rekodi katika mtandao wa YouTube kwa kutizamwa na watu bilioni 1 duniani. Ni kitu kizuri kwa ngoma kutazamwa na watu bilioni 1 duniani, ni furaha kwa msanii ambaye amefanya hiyo ngoma. Lakini hebu niambie kibongo bongo, ni ngoma ipi ambayo imevunja rekodi mwaka huu kwa kuangaliwa sana katika mtandao wa YouTube? Dondosha comment yako katika kurasa yetu ya Instagram, jina ni moja tu, makorokocho_tv. Lakini pia usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu, jina ni moja tu, Makorokocho TV. Thank you for listening. I believe umeenjoy na story ambazo nimekuletea leo ndani ya AirTime. Tukutane kesho muda mwingine. Bye bye.
I have a feeling